Mniamini. Leo kuna mashamba huku, mabarabara mabovu. Sera yangu nimeisema jana Moshi hapa na leo nairudia Arumeru hapa. Serikali nitakayoiongoza, kipaumbele cha ujenzi wa miundombinu kwanza kitakuwa maeneo yenye uzalishaji, maeneo yenye kutengeneza ajira, maeneo yenye kulipatia nchi pato, maeneo yenye kuondolea umasikini wa Tanzania. Tutavumiliana, tutafunga mikanda, tutapeleka barabara mashambani. Haiwezekani leo barabara ya kwenda kutuletea mahindi mbovu, lakini barabara ya kwenda kwenye mkuu wa wilaya nzima. Barabara ya kwenda kutuletea vitunguu mbovu, barabara ya kwenda ofisini kwa mkuu wa mkoa nzima. Kupanga ni kuchagua. Nitachagua kuimarisha miundo uzalishaji ili nilete unafuu kwenye uzalishaji, ili nitengeneze vipato kwenye uzalishaji. Magari leo unamchukua mwenye gari unamwambia nina mahindi yangu shambani kanichukulie. Bei atakayokupa ni kubwa, kwa sababu anawaza breki zake, anawaza matairi yake, shock up zake, springi zake, anawaza kwa sababu barabara ni mbovu. Mahindi yakienda kuchukuliwa huko kwa gharama kubwa, yakiletwa sokoni kwa gharama kubwa, bei nayo inakuwa kubwa, mzigo kwa Mtanzania wa kawaida nao unakuwa mkubwa kwenye kununua. Tutaishi hivyo mpaka lini? Mahindi yazalishwe Tanzania lakini bei ghali. Mchele uzalishwe Tanzania lakini bei ghali. Kitunguu kizalishwe Tanzania lakini bei ghali. Nyanya izalishwe Tanzania lakini bei ghali. Ng'ombe afugwe Tanzania lakini nyama bei ghali. Ni uenda wazimu. Yaani huo ni uenda wazimu.